Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Na kwa wale ambao hawajajaliwa neema tukufu ya Uislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Karibuni tena katika ukumbi huu wa Tawhid Islamic Preachers unaoendelea katika wakati huu ambao wengi wako katika manyumbani kwa ajili ya janga kuu lililokuta ulimwengu. Japo kuwa tunayo imani kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa radhi nasi na hili jambo ataweza kutuondelea. Kama tulivyoona, kuna baadhi ya nchi na mitaa imeanza kuleta istighfar na kuweza kuleta dhikri, yani utajo wa Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha wa Mwenyezi Mungu, ambalo limepelekea mpaka Allah anawatunuku kwa zawadi ya mvua. Maana mvua ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Allah anasema anateremsha kutoka mbingu maji yaliyo tohara. Maji ya mvua ni maji tohara sana, na kama walivyosema wasomi na wanasayansi wanasema mojawapo wa jambo ambalo linapunguza hili janga la corona, mojawapo ni mvua inaponyesha. Ikinyesha inakuwa alhamdulillah, inakuwa na upungufu kiasi. Jana nilipoanza ama katika video iliyopita, katika ukumbi uliopita, nilipoanza nilitaja aya ya Qur'ani ambayo kidogo tuliweza pengine ikawa hatukuisoma. Niliona katika comment ya YouTube kuna mmoja kashangaa, ndio ni ndugu yetu Muislamu, lakini kashangaa vipi Allah akinge haya makanisa. Niliona hiyo comment katika YouTube akiuliza hilo jambo, vipi Allah ama kwa Allah kulinda makanisa.
Anashangaa. Naam.
But ndugu yangu, sahau kwamba Allah sio kulinda makanisa tu, analinda walimwengu wote, uwe una dini ama usiwe na dini, rahma za Allah huwa ziko mbele ya adhabu yake. Aya tuliyo kidogo iliyonitoka kidogo ilikuwa ni sura ya 22 aya ya 40 katika tafsiri ya Qur'ani ya Sheikh Abdullahi Saleh Al-Farsi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Na pia hata katika tafsiri ya Balwan Boksin Balwan iko na inasema vile vile. Hebu nisomee hiyo 22:40.
22:40.
Naam.
Ambao wametolewa majumbani mwao,
Mwenyezi Mungu anazungumzia kuna watu wametolewa majumbani mwao.
mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema
Wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila tu kwa sababu wanasema,
Mola wetu ni Mwenyezi Mungu,
yani wao wametolewa katika manyumba, na tumeshuhudia hayo katika siku zilizopita katika India, China na nchi nyingi tu, Palestine, kuna Waislamu wanatolewa ndani ya majumba zao kwa sababu hiyo ili muda umepita, maana kutoka hiki ili janga lije, basi kidogo wamepata utulivu katika zile nchi. But Mwenyezi Mungu anasema kuna watu wanatolewa katika majumba yao ila tu kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Ndio kama wale tu wengine Mwenyezi Mungu anasema wama nakamu illa ayuminu billahi azizil hamid katika Suratul Buruj. Mwenyezi Mungu anasema hawakupata madhara tu isipokuwa tu walimwamini yeye Allah mwenye nguvu. Teremka chini.
Na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu baadhi yao kwa wengine,
Ndio. Na kama Mwenyezi Mungu asingelikinga watu baadhi yao kwa wengine,
bila shaka ingelivunjwa mahekalu,
Mwenyezi Mungu anasema bila shaka yangelivunjwa mahekalu, makanisa
makanisa, nyumba zingine za ibada
na nyumba zingine za ibada
na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi. Kwa hivyo hizi nyumba zimekosa kuwa zinavunjwa kwa sababu kuna ulinzi. Na ndio ukikumbuka katika mafundisho ya Kiislamu, hata wakati ule pengine kulikuwa na hizi vita vita, unasikia mtu akikimbilia katika nyumba yoyote ya ibada, akimbilie kanisa, akimbilie msikiti, hata akimbilie kwa hekalu, hata kama zinaabudiwa sanamu pale, haijalishi ni wa dini gani, lakini Japo amekimbilia katika zile nyumba za ibada, maana nyumba za ibada zaeleweka ni nyumba za kumwabudia Mungu.
Naam, Yusuf. Anakuwa salama, akimbilie msikiti, haijalishi ni wa dini gani. Za kumwabudu Mungu.
Kwa hivyo zile nyumba ni za salama, haifai mtu kudhuliwa kivyo vyote akikimbilia katika zile nyumba, apewe hifadhi.
Anafaliwa apewe hifadhi.
Kwa hivyo hii ni wazi kwamba Mwenyezi Mungu analinda watu wakiwa katika nyumba hizi za ibada, na yeye ndiye analinda haya manyumba za ibada. Kwa hivyo usishangae unaposikia Mungu analinda makanisa na mengineo. Mwenyezi Mungu hatesi isipokuwa kwa muda maalum, na haleti adhabu isipokuwa wakati aliyouchagua yeye mwenyewe. Lingine katika siku zilizopita na katika siku za sasa, nasikia kwamba kuna hawa nzige pia.
Kabisa ustadh. Nzige wale walikuwa wakitembea.
Nzige pia, ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ni dalili ya adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na tunapoona nzige wakija, tulete tauba.
Istighfar.
Sio lazima uone corona.
Kweli kabisa.
Pia nzige zimetajwa, zina historia ndefu huko nyuma, Kama wakati wa Farao, mojawapo wa adhabu katika zile miujiza 12 aliyopewa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, mojawapo ni kuletwa kwa nzige.
Zina historia ndefu kabisa kweli. Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Nzige wale
Ukisoma katika kitabu cha Taurati 14 utapata hizi habari.
Taurati, Kumbukumbu
Mungu katika adhabu.
la Torati
Na unaona hata saa hii nasikia nzige wamefika hapa Nakuru.
wako Nakuru
Walianzia Warabuni, wamezunguka mara Somalia, mara Ethiopia, wakaingia Kenya. Na ndugu yangu, hao nzige wakiingia kwa shamba lako wanaacha limekauka. Limekauka.
ndani ya sanduku
Nadhani imetoka kidogo hiyo, lakini tutaweza kuipata pia wakati tunapoendelea.
ama ni Kutoka
Hebu angalia, pia inawezekana ikawa ni 10:14. Usisahau kwamba Mwenyezi Mungu hata anasifu siku ya Kiyama, atawakusanya watu watatoka makaburini kama vile nzige.
kama hizi.
Unaona nzige kule huku kwetu Kikuyuni tunaziita itonosheita hariki.
Naam.
Unajua anakaa kama mwanajeshi. Na pia katika dalili na ishara ya mapigo ambayo Mwenyezi Mungu aliyopanga pia ni kuleta hawa nzige, na kazi yao itakuwa gani? Katika kitabu cha Taurati, kitabu cha Ufunuo 9:3.
Ufunuo 9:3.
Ufunuo 9:3, hilo nadhani sitakuwa nimekosea hata kidogo. Ufunuo Yohana 9:3.
Ufunuo Yohana 9:3 inasema hivi, 9:3 Ufunuo.
Ndio. Aha. Ndio.
Nzige wakatoka katika ule moshi
Nzige wakatoka katika ule moshi
wakaenda juu ya nchi,
wakaenda juu ya nchi,
wakapewa nguvu kama nguvu walionazo nge wa nchi
na hao nzige watapewa nguvu, na nguvu ambayo watapewa ni mfano wa inge, itakuwa kama scorpion.
kabisa.
Yaani ile nguvu watakaokuwa nao nzige zitakuwa nguvu zenyewe ni mfano wa scorpion. Ehe.
Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi
Wakaambiwa wasiyazuru majani ya nchi,
wala kitu chochote kilicho kibichi
wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote,
wala mtu yowote, ila wale watu wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
isipokuwa wale watu wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji za nyuso zao. Kwa hivyo nzige pia katika Biblia, katika Ufunuo, watatumika katika kuadhibu. Na wakati watakapotokea tena, wacha saa hii wanakuja wanakula greens, wanamaliza greens.
Naam.
Saa hii hata Nakuru imesemekana population ni kubwa sana. Inakuwa ni shida kupulizia ile dawa ya kuangamiza wale nzige. Unasikia wakati watakaporudi tena, kwa mujibu wa Ufunuo, hakuna kukula nyasi, hakuna kula mahindi.
Wa Ufunuo wanakuja
Watatafuna watu wasiokuwa na muhuri wa Mungu katika vipaji za nyuso zao. Sasa kuna muhuri mara mbili. Kuna muhuri uliotajwa katika kitabu cha Ufunuo Yohana 13:16, ambao mtu hataweza kuuza wala kununua ila ako na chapa ya yule mnyama ama hesabu ya yule mnyama, ambayo hesabu yake ni 666, 666.
13:16 wala kununua ya ule mnyama 60 666
Huu muhuri unaozungumziwa huu ni tofauti, huu sio wa 666.
kabisa.
Huu muhuri unaopatikana katika paji la uso utapatikana, unaupata vipi? Maana mtu ambaye atakuwa na huu muhuri hatapata madhara, hatapata hayo mapigo. Huu muhuri unapatikana vipi? Tunausoma katika Qur'ani sura ya 48 aya 29.
48:29 Qur'an.
Ndiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha. 29.
48:29.
Ndiyo.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwanza Muhammadi sio kama wanavyodhani wengi. Kuna wengine wanamkataa, wanamkanusha, na nashukuru sana mpaka saa hii nchi za ng'ambo, sijui kule UK na wapi, bado mpaka sasa wanamtambua Muhammadi kuwa ndiye mtu maarufu zaidi duniani.
Wanamkanusha wengine na duniani nzima.
So wewe ufurahie ukasirike, Muhammad ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu, tena ndiye mtume wa sasa, na mojawapo wa jambo ambalo linapunguza janga na linamfanya Mwenyezi Mungu pia anapunguza hasira yake ni wakati tunapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Unune mtume wa Mwenyezi Mungu. Allahumma salli ala Muhammad.
Ukimswalia Mtume, naye Mtume anatuswalia, na Mtume yeye mwenyewe ndiye mtume wa kipekee ambaye amepewa idhini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuombea waja shifa, ya kuombea wanadamu shifa.
Kabisa kabisa, mashallah.
Hakuna mwingine. Tunaposoma katika vitabu za mashekhe wetu, tunakuta kwamba hakuna ambaye atapewa hii mamlaka hata siku ya Kiyama. Mitume wote wanakibiana, kila mtume analia na ya Rabbi nafsi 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 nafsi, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye peke yake ndio atalia na umati umati, ya Rabbi umati umati umati, anaomba umma wake urehemewe.
Nafsi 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 nafsi. Allahumma salli ala ya Rabbi ummati ummati irham
Kwa hivyo huu muhuri ambao nzige hawataweza kutafuna na kumaliza watu wenye huo muhuri unapatikana vipi? Ambao ni katika paji la uso, tofauti na ule wa 666. Maana wengine wakorofi wanaweza sema Waislamu ndio wenye hii mihuri.
kabisa.
Waislamu hawatowahi sujudia Ibilisi, hawawezi kabisa.
Hawezi.
Wewe kama wewe utafikia kiwango hicho, Waislamu hawafikii. Muislamu wa kweli hasujudii shetani. Hebu soma.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri
na wenye walio pamoja na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni Waislamu ni wenye nyoyo gumu mbele ya makufari. Teremka chini.
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Waislamu wanahurumiana wao kwa wao, na hili ndilo sasa linatakana kwa sasa katika hili janga ambalo tumeingia ndani yake.
Janga nzito kabisa
Saa hii ni janga zito. Saa hii kuna watu ambao wamezoea kupata riziki kwa vibarua.
kabisa, ustadhi.
Kuna hao wanafanya vibarua vya usiku na kuna hao wanafanya vibarua za usiku.
Vya mijengo kuna mawatchmen, vibarua za usiku sasa hakuna.
Saa hii imefikia katika kudhibiti haya maradhi yaliyoko saa hii duniani. Saa hii katika nchi yetu ya Kenya hakuna kutoka usiku.
Mwisho ni saa 1.
Mwisho ni saa 1.
Ikifika saa 1 kila mtu
Katika nchi za ng'ambo kule tayari washatekeleza hilo. Hapa Kenya inaanza siku ya Ijumaa kesho.
Kesho inshallah ndio kafyu inaanza, hakuna kutoka kabisa,
Hakuna kutoka. Sasa kuna watu ambao shekhe hawana riziki bana.
hawana riziki kweli kabisa.
Wale ambao majirani zetu wengine ambao mtu amezoea kukidhi haja zake ama kuletea riziki yake familia kwa kazi ambazo wanafanya usiku.
Kazi za mikono, kazi za usiku.
Kazi za mikono wengine, wengine ndio hawa maboda, boda boda ni kama zinakaukiwa sasa hivi.
Kwanza bodaboda kwanza, ukiangalia kama sehemu zetu za ile area tunakaa usiku ndio at least biashara inanogea.
Walikuwa wanapata kazi. Saa hii hali imekuwa si hali, tusaidianeni.
Si
Yani unajua katika kuhurumiana Mwenyezi Mungu pia atatuhurumia.
atatuhurumia
Unajua Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema hatutofikia wema hasa mpaka tutoe tunachokipenda.
kabisa.
Sio wewe unakula pilau, wali mweupe, aloso, alesto, alosto, wa Somali wanasema alosto, na jirani yako kule analala njaa kwa sababu hana riziki.
Nasema arosto analala njaa, hana riziki kabisa,
Tuhurumianeni, ndio Mwenyezi Mungu atuhurumie.
kweli kabisa,
Tena jirani haijalishi Muislamu ama asiyekuwa Muislamu, jirani hakuna dini, hana dini.
hana dini,
Unaambiwa hata kama sio yani hajalishi ni dini gani, usiseme wale Wakristo wacha wakufe njaa bwana, hawana dini wale.
yaani haijalishi ni dini gani, wale shauri yao wale
Ndugu yangu, Leo akifa jirani yako kwa ajili ya njaa, na wewe Allah amekuruzuku, ujue kwamba utakuwa masulia siku ya Kiyama, wewe utachukua hesabu yake. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye alitufundisha. Unajua alikuwa na tabia njema Mtume, mpaka Allah anamwambia hakika tabia yako wewe Muhammad ni nzuri sana, na watu walifuata dini na wakaingia katika dini kwa tabia sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na waliorithi kutoka kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia ya ukarimu.
Ni nzuri. Allahu alaihi wasallam.
Mtume alikuwa mkarimu, masahaba walikuwa wakarimu.
Kweli kabisa.
Leo mtu analetewa chakula ama mnofu, nyama inazunguka nyumba zote, kila mmoja anasema mwenzangu, pengine yeye mwenyewe hana kitu, unampelekea mwenzako, mwenzako ikimfikia naye anapelekea jirani yule mwingine, mpaka nyama inazunguka inaenda mpaka kwa yule wa kwanza.
Anampelekea jirani yake
Angalia vipi walivyokuwa hawa waliotutangulia, walivyokuwa na roho ya mahaba, wakipendana.
ya mahaba, wakipendana wao kwa wao, undugu wa Kiislamu
Angalia Mariam Muqaddas. Mariam anakubalika katika Uislamu na anakubalika katika Ukristo, mpaka wengine wamefikia kumwabudu japokuwa ni haramu.
kabisa. Ni haramu kumwabudu.
Salamu Maria, umepata neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao wa tumbo yako.
Hiyo ni makosa. Wanawake wote,
Mariamu mtakatifu, mama ya Mungu.
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hii ni dhambi ingine ambayo inaweza fanya Mungu akaleta gharika kubwa kuliko ya korona. Mungu atakuwaje na mama? Ndugu zangu wasiokuwa Waislamu, Mungu hazaliwi.
Wala hazai,
Ngai ndangiumĩra na hau na hau handu haria. Hiyo sehemu Mungu hawezi tokea bana. Ati Mungu akachukuliwa mimba alafu miezi 9, baada ya miezi 9 Mariamu anapush.
akazaa Muhammad
Anapush, Mungu anatoka.
anazaliwa, haiwezekani hiyo.
Subhanallah. Tumcheni Mwenyezi Mungu.
Itako
Kwa hivyo tunafahamu Mariam vizuri. Wakristo wanamjua Mariam kuwa alikuwa mwanamke bora zaidi duniani. Waislamu wanamjua Mariam Muqaddas. Yeye Mariam alikuwa kila chakula cha mbinguni akiwa duniani.
kutoka mbinguni.
Chakula kinatoka mbinguni analetewa na malaika Jibril.
Mpaka Zakaria anashangaa,
Mtume wa Mungu Zakaria, na Mariam hakuwa Zakaria, hakuwa kama Zakaria. Zakaria alikuwa ni nabii, Mariam alikuwa ni mcha Mungu tu katika waja wema wa Allah ama waja wema wa Mwenyezi Mungu.
mcha Mungu
Lakini alipata neema ya kula chakula cha mbinguni akiwa wapi?
peponi, duniani,
Duniani. Sababu hasa ni nini?
ucha Mungu
La roho ya ukarimu.
na ukarimu
Kabla yeye kula, maana maskini wengi walikuwa wakija katika Yerusalemu, wengine hawana chakula. Mariam anaona maskini anaumia, huyu ako na njaa. Badala yeye Mariamu na anakihitaji, anatoa hali ya kuwa anakihitaji. Wacha sisi tunazijaza kwa fridge, wakati zinataka kuoza ndio tunatoa kugawagawa, tunapeana wakati hii itaharibikia hapa Bwana Said, hii mbuzi imekuwa kubwa sana haishi, pelekea wale maskini huko.
ndio unapeana. Pelekea wale bwana, itaharibika hapa.
Allah anasema hatuwezi kufikia wema mpaka tutoe tunachokipenda sisi wenyewe. Tukitaka rahma ya Mwenyezi Mungu, pia sisi tuwe tayari kutoa katika yale ambayo tunayoyapenda.
Yale ambayo tunayapenda
Mariam kwanza alikuwa akitoa na hali ya kuwa anahitaji.
anahitaji, mpaka akaanguka ni njaa
Imagine, mpaka akawa anatembea hivi na mikono na magoti. Ndio akiingia katika nyumba yake akapata bishara, Jibrili anamfuata Mariam, anamwambia kula hizi, anamletea matunda ya peponi.
ya kila aina,
Matunda ambayo msimu wake sio wakati huo, matunda ambayo hayako katika Yerusalemu, lakini anakula Mariam.
anayakula Mariam ya ukarimu, moyo mzuri.
Kwa sababu ya nini? Moyo wa ukarimu. Ndugu zangu Waislamu, wasiokuwa Waislamu, katika wakati huu mzito, tukitaka Mungu pia atuondolee hili janga, tukuweni wakarimu. Tuwapatieni wahitaji, wale maskini tuwapatie ration. Leo kila mmoja tunaingia kwa supermarket.
Tunanunua budget,
Unaona juzi tulikuwa pale supermarket, wanajaza ile gari ya kusukuma hivi, ile ya nini ya supermarket inajazwa unga, mafuta, nini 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 nini.
wanapanga line, kila mtu anajijazia yake. Naam, inajazwa kila kitu.
Wewe umejaza kwako, umeweka kwako, maskini atajaza nini?
Nani atamjazia?
Nani atamjazia? Tukitaka na sisi kurehemewa, Tukule tupate rehema za Mwenyezi Mungu, tupate kukula ya peponi. So, tusitoe pengine tutegemee pengine tutaletewa kama mali ya hapa duniani. Tutoe shekhe wangu tukitarajia malipo ya Allah.
Pengine za
Pengine unaweza kukosa hapa, tenda wema nenda zako, eh?
kweli kabisa. Unaweza kosa
Usitoe ati kwa sababu ukikosa pengine wacha nimpatie Saidi kwa sababu nikikosa nitaenda kwa Saidi atanipatia.
kwa Saidi atanipatia, ni kweli.
Toa kwa sababu ya Allah. Allah atakulipa malipo yake ni makubwa.
Marudufu
Anasema maidakum yanfadu wa ma indalai baki, tulionayo hapa duniani yatakwisha, bali yaliyoko kwa Mola wako yatabakia.
baki yatabakia
So Mwenyezi Mungu anasema Waislamu ni wenye kuhurumiana wao kwa wao.
wao kwa wao.
Ehe, ndio
Inazidi kusema ni wenye utaona wakiinama
utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja.
kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Ndio hawainami na kurukuu na kusujudu isipokuwa wanatafuta fadhila ya Mwenyezi Mungu na radhi yake. Ehe, alama zao hao Waislamu.
Alama zao zika katika nyuso zao,
Ukiangalia kila Muislamu ambaye anasujudu kuna alama inamtoka hapa, na wacha hii katika uso, kila kiungo kinachosujudu, mikono, miguu inapata hizo alama, na ndio unasikia pia ni nuru katika kaburi.
nyeupe, kiko na alama. Alama inaitwa sijida.
Inaitwa sijida.
Sijida.
Unajua mimi nakumbuka kabla nikuwe Muislamu kule kwetu Nyeri, mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wa kusema Waislamu ili apate alama hii ambayo tunaonaga kwa Waislamu, anapigwa na nazi papu.
Naam, mpaka apigwe na nazi, na nazi vile ngumu shehe. Hebu ngoja nikuoneshe nazi.
Isipopasuka ndugu yangu, isipopasuka basi inakuwa hatari sana. Isipopasuka hati hujakuwa Muislamu. Tuachaneni kudanganyana. Nazi ndugu yangu, ukigogwa nayo itakupasua kichwa, eh? Namuona Bwana Saidi hapa, ako na nazi tayari, ati paka ugogwe na nazi kama hii, eh?
Ndio hiyo shehe, na hii nazi mpaka ivunjike.
Paka ivujike.
Naam,
Isipovujika wewe hujakuwa Muislamu. Na hii yenyewe inatisha bana, eh?
bado inatisha shehe, hii
Hiyo yote ni kuogopesha watu kuingia katika dini ya Uislamu.
wasiingie katika Uislamu. Naam,
Lakini kile kimenifurahisha ni kwamba kando na kwamba kuna hili janga ambalo limepatikana, hili janga baya la corona, sasa hivi hili janga ni kama linaelekeza watu pia kufuata Uislamu.
naam kabisa, wallahi.
Mojawapo wa mambo tumeambiwa na hawa wahudumu wa afya, madaktari na wengineo, manasis, wale wataalamu wenyewe wa kiafya,
Naam, wengineo wataalamu wenyewe, si wale wa kubabaisha.
kitu ambacho wametuambia cha kuepukana sana sana na haya maradhi ni usafi.
Maradhi ya corona, usafi.
Kukaa kila dakika tukiosha mikono, na si mikono tu, bali kukaa katika mazingira yaliyo safi na yenye hewa safi.
Kabisa, hewa nzuri.
Hiyo inanikumbusha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Ndio unasikia Mtume yeye ndiye profesa wa maprofesa, walimu wa walimu.
Mwalimu wa walimu kabisa.
Mtume Muhammad miaka 1444 iliyopita amezungumza akasema, Uislamu ni nini?
Allahumma alislamu nadhifu watanadhafu fa innahu la yadkhulu ljannata illa nadhif.
Ila yani Uislamu ni usafi, tujisafishe, kwa maana hatoingia peponi ila aliye msafi.
Kabisa, ila aliye maneno ya Mtume.
Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Na ndiposa katika hili janga la corona Waislamu hawajaona kama jambo kubwa kujisafisha, kwa sababu huo ndio Uislamu.
Kabisa, ndio Uislamu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno matukufu yaliyotohara kabisa anasema hatoingia peponi ila aliye msafi.
Aliye msafi,
Allah mwenyewe anasema tumeteremsha kutoka mbinguni maji yaliyo nini?
twahara,
Tohara. Kwa hivyo usafi uliosafika, ukitaka kujisafisha lazima utumie nini?
maji.
Huwezi kwenda choo na tishu alafu unajipaguza paguza na tishu ati umekuwa msafi.
Saa hii ndio nashangaa mtu unaingia chooni na unafanya mambo yako yale ya kawaida, ukitoka ndio unanawa, lakini kule ndani umetumia tissue paper.
Naam. Naam. Ndio.
Hapo sioni kama corona itakusamehe.
Unaona hatari.
Hatari kubwa sana
Usafi ni jambo lililo kwanza. Uislamu unaanza na usafi.
kabisa.
Mimi nakumbuka nilipoingia katika dini, Jambo la kwanza niliambiwa, niliwekwa darasa na maalimu wangu, ustadhi wangu Adam, Mwenyezi Mungu aweze kumpa elimu na azidi kumpa afya, imamu wa msikiti wetu wa Majengo kule Nyeri.
Kitu cha kwanza kabisa, naam, kumlinda mashallah, majengo
Aliniambia kitu cha kwanza, maana yeye ndiye kaniingiza katika dini.
kabisa, mashallah,
Hii ni fadhila, lazima tukumbuke fadhila. Wallahi nashukuru, kama singekuwa Muislamu saa hii kutoka nikuwe Muislamu najuta hiyo miaka ingine nyuma, bora sikujua Uislamu, kwa sababu Uislamu ni raha.
ni raha kabisa.
Kitu cha kwanza, darasa ya kwanza ilikuwa usafi.
Usafi hiyo ni kitu.
Kwanza nenda woga mwili vizuri,
Jisafishe vizuri, nguo chafu weka kando nini
utoa uchafu, kaa katika mazingira safi. Unaona, Uislamu ni usafi, na usafi unaanza kwako nyumbani.
kabisa, wako nyumbani
Ukiwa kwako kwa nyumba ni kusafi, pia wewe utakuwa msafi.
kabisa,
Lazima kwanza mazingira tunayoishi tuishi mazingira yaliyo safi, na sisi wenyewe tujisafishe. Hii ni moja ambayo wahudumu na wataalamu wa afya wamesisitiza sana, ili tuepukane na haya mambo, tufanye usafi.
lazima usafi, lazima usafi, usafi lazima uwe
Na wakasisitiza sana katika viini vinakaa katika mikono zaidi, hizi viini tukae tukiosha mikono kila dakika, kila wakati, mo vile inavyowezekana.
kila wezekana,
Hili sio jipya, kwa sababu katika Uislamu Mwenyezi Mungu ashatuamrisha hilo.
kitambo sana
Huu usafi wa mikono lazima. Tena Waislamu kabla ya korona kuja tulikuwa tunajiosha tu mara 5 kwa siku, unaona, na sio mara 5 tu kwa siku, unaweza hata oga zaidi, utanawa hata zaidi, ina depend na vile udhu wako unauhifadhi.
kabisa, mara tano kwa siku, hata zaidi. Kweli kabisa. Mi najua ustadhi, wacha kando na ibada na nini, kila Muislamu, hata ukiita mtoto wako ama uite mtoto wote wa Kiislamu, uulize kila kwanza afali ufanye nini, anajua yeye kitu cha kwanza kila lazima kwa mtoto wa Kiislamu lazima kwanza oshe.
Naam. Uoshe mikono. Hata wasiokuwa Waislamu nimeona kule kwa mashule, hususan katika shule hii nidhamu ipo.
Siku hizi na ipo
Shule ambazo watoto wanakula, hii nidhamu iko. Lazima kwanza watoto wakaoshe mikono.
wakaoshe mikono
Hiyo ni nidhamu ya kwanza.
na ni ya Kiislamu
Na pia katika Uislamu ya kwanza ni hiyo.
ni hiyo kabisa.
Unaona, lazima iwepo hiyo. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema nini? 5:6 Qur'ani.
5:6, enyi mlioamini.
Tena usahau kabla ya kusoma hii aya, pia katika maneno matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kutawadha ni kinga ya muumini.
Naam ustadhi, Allah ni kinga ya muumini kweli.
Leo ukitaka kujikinga na mashaitani, ukitaka kujikinga na mashetani, ukitaka kujikinga na mahusda na balaa zote, udhu.
Wewe tawadha, kana udhu, wewe ishi ukitawadha, uishi na udhu, bas kinga tosha.
Unatawadha, unaosha mikono, uso, miguu, unabaki katika kinga ya Mwenyezi Mungu.
Kweli
Kumbe kutawadha pia ni kinga. Amesema Mtume miaka 1444 kabla ya kuja korona, ashasema Mtume kutawadha ni kinga.
kabisa. Allahumma ni kinga
Ile kuosha mikono, kusukutua mdomo, uso na miguu yote, hii ni kinga ya Muislamu. So ukibaki ukitawadha unakuwa umejikinga mpaka na hii korona.
kabisa, kweli kabisa.
Unaona maneno haya?
Maneno enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Ehe, Allah anasema ndio. Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu
basi osheni nyuso zenu, mikono yenu mpaka vifundoni,
na mikono yenu mpaka vifudoni, na mpake vichwa vyenu,
na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
na mwosheni miguu yenu mpaka.
Vifundoni
Haya yote Waislamu wanafanya mara 5 kwa siku, ikiwemo hii ya kuosha nini?
kwa siku. Mikono,
Mikono, maana iko katika kutawadha, katika faradhi za sala za kutawadha, sehemu zilizofaradhishwa lazima utawadhe, mojawapo ni mikono.
mikono. Kweli kabisa ustadhi, kweli
Unaona? Alafu ukiangalia kama nilivyosema, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake, rehema na amani ziwe juu yake, alisema kwamba kutawadha ni kinga Kwa Muislamu.
sio juu yake Kwa Muislamu.
Sasa turudi katika Biblia, tumsikize Bwana Yesu anasema nini kuhusiana na hili jambo la kuwa na maji katika nyumba za ibada, la kuwa na maji katika misikiti, la kuwa na maji katika mahala anaabudiwa Mwenyezi Mungu.
Tuone nayo asema.
Hii inakuwa ni kinga vipi? Ama Yesu anasema ni nini? Anakubaliana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna kinga fulani ukiwa na maji. Kitabu cha Luka 11:24.
Kitabu cha Luka 11:24.
24. Naam.
Luka 11:24, 11:24.
24. Kitabu cha Luka
Kitabu cha Luka 11:24, 11:24.
24. Ndio.
Imefika mwalimu 11. Pepo mchafu amtokapo mtu
Pepo mchafu anapomtoka mtu
hupitia mahali pasipo
hupitia mahala pasipo maji.
maji, akitafuta mahala pa kupumzika, asipona husema nitarudi nyumbani kwa yangu niliyotoka.
Ndio. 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 Unaona? Kwa hivyo pepo mchafu akitoka mtu anaenda mahala hakuna nini?
Hakuna maji.
Kumbe ukiwa katika mazingira ya maji unaepukana na mapepo, mashetani.
Mapepo, acha sasa mavirus.
Wacha mavirus sasa.
Unaepukana na mapepo.
Unajua hata pepo ni kama virus, umuoni bana.
Umuone ni virus tu.
Wewe ulisikia wapi pepo anaonekana?
Wangekuwa tunaonyeshwa wakitoka kwa TV. Unajua kwa TV naonaga receive toka. Wengi sana wanatoka, tungekuwa tunaona wakitimka.
Tungekuwa tu. Kwa hivyo ni mavirus wengine hao.
Ni mavirus mabaya sana ambao wanapelekea.
Tena wanaharibu nyumba za watu, wanazuru, wanaingia manyumba za watu, mapepo wachafu wanaharibu.
Sawa, wanaharibu nyumba tena zaidi. Kweli kabisa. Kabisa.
So wakitoka mtu huenda mahala.
Pasipo maji.
Kwa hivyo mapepo wachafu hawapendi maji.
Wakitafuta mahala ya makaa, hawapendi maji.
So ukiwa katika mazingira ya maji, kulingana hata na Bwana Yesu, unakuwa katika nini?
Uko kwenye kinga.
Ukiwa uko katika kinga.
Kweli kabisa.
Lingine, zama za Musa,
Musa alayhi salatu wasalam.
Mungu alitoa amri wanaoingia katika nyumba za ibada kabla ya korona kufika wafanye nini?
Kabisa.
Kutoka 30:17. Sikilizeni, kuweni makini, haya ni mafundisho mnapata kutoka kwa vijana wa Twahid Islamic Preachers.
Kutoka 30:10. Islamic Preachers of Kenya.
Huu ni katika ukumbi wa Twahid. Teremka chini Kutoka 30:17.
Eko Kutoka 30:17.
Ndio.
Inaitwa Dawa Option 2.
Hii ni dawa, njia ya pili ya dawa. Baada ya kuja janga la corona, likasema kwamba hakuna kukusanyika mikusanyiko, hakuna kukaa zaidi ya watu watatu mahala moja. Basi tumeamua na sisi kufanya kulatini, nasikia inaitwa kulatini.
Kutafuta mbinu mpya. Kulatini.
Hatutaleta umma, hatutaweka makusanyiko, tutajitenga pia tufikishe ujumbe wa Mwenyezi Mungu katika kujitenga kwetu. Na mjue kwamba haya maradhi kweli yapo na ni hatari. Tuchukueni tahadhari ndugu zangu, na ndio tunawaeleza msipuuze, maana wengi wanapuuza.
Tusipuuze. Wakenya kwanza tumepuuza sana.
Tuchukueni tahadhari na tumtegemee Mungu.
Na tumtegemea Allah Subhanahu.
Unajua wengine wanasema sisi tunategemea Mungu. Ndio, tegemea Mungu na uchukue tahadhari. Mungu anasema ukimwi unaua. Sasa wewe utategemeaje Mungu na huku unaenda kuzini? Utakufa ndugu yangu. Teremka chini.
Kutoka 30.
30:17.
Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Mungu akanena na Musa na kumwambia,
fanya na birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea,
fanya na birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea.
nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu
Unaona, ili birika linawekwa kati ya hema ya mikutano ya kukutania na madhabahu.
ya kabisa
Leo nimeona jambo lingine nzuri sana hapa kwetu Githurai 45.
mpya. Naam,
Kila kona, kila karibu na sehemu ambazo boda zinabebea, sehemu ambazo kuna soko, sehemu ambazo kuna pitapita ya watu zaidi, kumewekwa maji yaliyotibiwa, yaliyowekwa dawa ya kuua viini.
zinauzwa kabisa.
Hata hapa kona ya kuingia kwangu pamewekwa tanki kidogo pale, imedonetiwa na MCA wa area hii, imewekwa maji tayari ikiwa na sanitizers.
Oh, sijaona ustadhi. Unajiosha pale, unajiosha hapo ukipita.
Ukifika pale kama unapanda boda ama nini, yani saa hii hakuna kulia ati oh, hata sina pesa ya sanitizers, yamewekwa kila mahala.
Ziko kila pahali imewekwa.
Pale Githurai reli, hapo reli hapo shield ya bodaboda pia nimeona imewekwa nyingine. Unaona, Mungu anasema katika Biblia Rudia tena katika Kutoka 30:10.
Bwana akasema na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba
Mungu akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba
na tako lake la shaba ili kuogea,
na tako lake la shaba ili kuogea,
nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu,
nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, na wewe Musa utalitia maji,
nawe utalitia maji, na Haruni na wanawe wataosha mikono yao
na Haruni na wanawe wataosha mikono yao,
na miguu yao humo hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania.
wataosha mikono yao na miguu yao wakiingia katika hema ya nini?
Ya kukutania
So hawa, hii ni miaka mingi kabla ya corona, wakiingia katika hema ya kukutania walikuwa wameamrishwa kuosha mikono na miguu.
kabisa. Na miguu
Kwa nini waoshe mikono na miguu? Maliza andiko.
wataosha maji, wataosha na maji ili wasife
Ndio. Kumbe hii unapoosha mikono na mguu ukiingia katika hema ya kukutania unaepuka kifo.
kifo cha ghafla ghafla kabisa.
Hey, hiyo ni Biblia ishasema tangu zamani, wataosha mikono yao na miguu yao hapo wanapoingia ndani ya hema ya kukutania ili wasifanye nini?
Ni Biblia kabisa kabisa, wasife.
Wasife. Ina maana wakipuuza kifo kipo.
Kiko hapo karibu nao.
Na ndivyo tuko duniani, wa Kenya, wa Tanzania na dunia nzima, tukichukua kwamba hili ni jambo la mzaha, tusipoosha mikono yetu tunapoingia katika sehemu zetu na miguu yetu, kama ilivyosema, hii ilikuwa ni katika mambo ya ibada, inaitwa mambo ya kutawadha ibada, kwa sababu hata ukiangalia katika hii Biblia ya Mwafrika inaitwa African Bible ambayo imetoka kule Italy huko ambako kumezidiwa zaidi katika kitabu hicho hicho Kutoka 30:17, katika hiyo Kutoka 30:17 tanbihi yake, fungua hiyo Kutoka 30:17 bado
17 au Kutoka 30
sijafika 30:17, hatujafungua, nimekuambia 30:17.
ndio hii
Ehe, ndio hiyo tanbihi yake hapo, ndio
nisome. Sherehe za ibada
sherehe za ibada
zilihitaji umakini mkubwa kwa upande wa makuhani.
kulihitaji umakini mkubwa kwa upande wa makuhani. Ehe, hivyo
Hivyo kulikuwa na haja ya kujiosha
kulikuwa na haja ya kujiosha.
kialama kabla ya baada ya shughuli ya liturujia ya kuabudu.
Ehe, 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 ndio,
Kupuuza tendo hili la kialama kulihesabiwa kama kosa kubwa ambalo lingeweza kupelekea kifo cha mkosaji.
ehe, ndio, ehe, ehe. Unaona, kumbe kupuuza hilo jambo la kujiosha ilikuwa inaonekana ni tendo baya sana ambalo linaweza kupelekea kifo cha mwenye nini, kama ilivyo kwa corona.
Mwenye makosea. Mkosa.
Saa hii ukipuuza haya mafundisho ambayo tunaelezwa na wataalamu, kujiosha, ukipuuza kujiosha
Wataalamu wetu kuosha na kuona kujioshaosha mkono kila saa na kukaa msafi,
inaweza kukupelekea kifo.
kifo kabisa, kweli kabisa.
Unaona? So njia moja ya kuepuka, usipuuze,
Tilia maanani, fuata maamrisho, fuata mafunzo yale wanakufunza.
tilia maanani. Sisi lakini Saidi, alhamdulillah, lazima tukae tukijiosha, maana lazima tusali, labda ukuwa tayari kusala
Alhamdulillah, tumezoea kabisa, tumezoea. Ukiwa tayari kusalata kunapo mtihani, alafu na furaha
hapo utajiosha. Yesu pia alifundisha kitu hapa, na wengi walichukulia miguu tu, lakini ni kutosoma Biblia, walisoma nusu nusu, walikatakata.
wakaacha kweli,
Unajua mtu wengine wanasomaga sehemu ile inawafaa, ile haiwafai wanaachana nayo.
inawafaa kweli.
Hebu msikilize Bwana Yesu katika 13:5 Yohana.
Yohana 13:5 Yohana inasema hivi: kisha akatia maji katika bakuli,
Ndio. Ehe. Ndio. Kisha akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuwafuta na kile kitambaa alichojifunga. Ehe.
Inasema akamfikia Simoni Petro, huyo akamwambia,
Ndio. Akamfikia Simoni Petro. Hapo alikuwa anawaosha miguu. Akafikia Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana,
Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
wewe wanitawadha miguu mimi?
Yesu akajibu akamwambia,
Mungu Yesu akajibu akamwambia,
nifanyalo wewe hujui sasa,
nifanyalo wewe hujui sasa,
lakini utalifahamu baadaye.
lakini utalifahamu baadaye.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha, kama sikutawadhi leo huna na wewe kama utawadhi ndugu yangu, hauna shirika na Yesu.
huna shirika nami. Wewe na Yesu abadan muko pamoja.
Uwe dini gani ama gani, haijalishi, kama utawadhi ushirika na Yesu haupo. Ehe.
Simoni Petro akamwambia,
Simoni Petro akamwambia, Bwana, sio miguu, sitakikani kutawadha miguu peke yake, ehe, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Bwana, si miguu yangu, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga
Ndio. Kama wewe umeenda umeoga bafu, hata ukioga ujue bado lazima utawadhe.
utawadhe, hana haja ila ya kutawadha.
Ehe. So hata ukioga ujue umebakisha jambo moja ambalo ni la kutawadha, kujiosha mikono, miguu na sehemu zingine. Yaani ile ni sehemu specific ndizo unazojiosha,
Sio kila mahali
sio kila mahala. Hata kama umeoga mwili, lazima hii mambo ya kutawadha ufanye, utajiosha mikono na miguu.
lazima utawadhe kabisa.
Kwa hivyo hii mambo katika Uislamu ilikuwepo na mpaka sasa hii mambo inawaelekeza sasa, itabidi wengi fuateni Uislamu.
Hakuna chengine.
Na naona hata kuna wengine wameanza kusilimu,
Na wengine mpaka ibada wanaswali, wanaenda kuswali kabisa, na sio Waislamu kweli
wengine wameanza kusali kwa sababu wanaona maombi ya Waislamu. Najua maombi ya Waislamu inajulikana kwamba yana nguvu, maana Waislamu hawashirikishi Mungu, hawamgawanyi Mungu, wanamlilia Mungu na Mungu anawasikia, wanampa Mungu haki ya kumwabudu.
kweli kabisa. Unasikia na
Pia katika lingine, tukimalizia katika sehemu hii yetu ya pili ya majanga yanayo kumba wanadamu duniani na nini na tiba yake, ama pia leo tumeingia zaidi katika namna ya kuepuka haya majanga, ikiwa mojawapo ni usafi ulio ambayo mengi katika haya pia yanaelekeza watu katika dini kamilifu na dini tukufu ya Uislamu.
mkumba wanadamu, majanga ni usafi ya Kiislamu.
Ndio Allah anasema ina dina Islam, dini mbele ya Mwenyezi Mungu, ama dini ya kweli, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Inda Allahi lislam, ni Uislamu mbele ya Mungu ni Uislamu,
Hilo ni tunataka tuzingatie, maana wama alaina ila albalagh, sisi juu yetu ni kufikishia ujumbe, hatukulazimishi kufuata dini yoyote.
ni kufikisha ujumbe ulio wazi.
Mpande wa kufuata dini ni kwa hiari yako wewe mwenyewe vile utajipangia.
Wewe mwenyewe tu utajipangia,
Maana Allah alishasema la ikraha fi din, hakuna kulazimisha.
hakuna kulazimisha.
Japokuwa naona hii corona inawapeleka kwa Uislamu kweli kweli.
Inalazimisha, inalazimisha.
Unajua kwa nini niseme hivyo?
Naam, Ustadh Yusuf,
Sasa hivi Kenya mochari zote zimefungwa, hakuna mochari tena.
hakuna mochari, ni ukifu, kifo unazikwa,
Sheria imeshuka. Kwanza Kakamega, huyu gavana alisema kwamba mojawapo wa njia, ukifa Kakamega unazikwa siku hiyo hiyo.
hakuna kukaa.
Si Uislamu kwani sisi huweka maiti?
Huo ni Uislamu mtupu, hatuwekagi
Sasa wengine wataona ajabu, maana wamezoea kuweka maiti kwa friji wiki mzima. Saa hii amri imeingia ya lazima.
kabisa, lazima lazima.
Tena hapa sio tafadhali. Kwa Uislamu hii ni kitu tumezoea, ni mfumo. Ndio nasikia Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu.
Ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu.
Ukifa siku hii unazikwa siku hiyo hiyo. Hebu sikiliza Ruth katika Biblia inasema nini? Ruth 1:17. Yaani ndugu zetu wanateta wanasema imekuwa balaa kweli. Yaani sasa hata hakuna kuchangia marehemu. Imekatika.
Pale
Hakuna mambo ya kwenda kukula ng'ombe za marehemu kule mkilia. Unajua hapa kwetu Kenya kuna paka makundi ya kulia.
hakuna kesha ya kulia, unalia wakati mtu amekufa.
Unalia mwanangu na hata hujui marehemu ni nani. Hata hujui, hujawahi muona, lakini unalia kweli mnofu ukiwa kwa Unafiki mkubwa.
Shao si unafiki huo,
Sasa Mungu amesema hiyo hakuna.
hakuna tena
Mtu akifa azikwe siku hiyo hiyo.
siku hiyo hiyo.
1:17 Ruth.
Pale utakapokufa nitakufa nami,
Pale utakapokufa nitakufa nami.
na papo hapo nitazikwa,
Na papo hapo yani pale atakapokufa yule naye atakufa, na papo hapo atazikwa, hakuna kuweka.
atazikwa siku hiyo hiyo.
Tena unakufa Nyeri, unazikwa Nyeri.
Kuna kuweka hapana kupeleka Murang'a, hapana ama kuletwa Nairobi.
Unapelekwa Murang'a wapi? Pale unakapokufa unazikwa papo hapo.
Kweli kabisa.
Unaona?
Naam.
Na ndio hata ukisoma tukimalizia katika Matendo ya Mitume 9:36. Hii ni sehemu yetu ya pili ya majanga yanayokumba wanadamu, sababu zake na njia za kuweza kuepukana na haya majanga.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 9:36.
9:39 na 6.
Na 36. Usahau na pia utegee sehemu ya tatu itakayokuja pia katika mafundisho yetu. Hii ni sehemu ya pili katika ukumbi wetu wa Tawhid Islamic Preachers, mkiletewa na Ustadh Yusuf Wambugu na Ustadh Saidi Mwirigi.
Inshallah. Na mwanafunzi mmoja
Na mwanafunzi mmoja
alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa.
jina lake Tabitha, tafsiri yake alikuwa anaitwa Dorcas. Kumbe Dorcas maana yake paa.
Dorcas paa, sinkale kaswara ama gidigi.
Unajua paa ni nini? Digidigi, Wasomali wanasema digidigi, gadhowariga.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Ikawa siku zile akaugua akafa.
Ikawa siku zile akaugua akafa.
Hata walipokwisha kumuosha
Hata walipokwisha kumuosha, ndio.
wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Liba ulikuwa karibu na Yafa, na wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma wawili katika wao kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Ndio. Ndio.
Petro akaondoka akafuatana nao.
Ndio.
Alipofika wakamleta juu ya orofani, wajane wote wakasimama karibu naye, wakalia na kumuosha zile
Ndio. Ndio.
kanzu na nguo alizoshona Dorkasi.
Ndio. Alafu anapokufa baada ya kuoshwa na kuwekwa orofani anafanyiwa nini? 5:6 kitabu cha Matendo ya Mitume.
5:6 Matendo ya Mitume 5:6.
Ndio. Matendo ya Mitume.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Ndio. Wakafanya nini? Hakuna kuwekwa.
Hakuna kuwekwa, wakamzika, wakamwosha, unazikwa
Ukifa unaoshwa, unapelekwa na tena mazishi ya Kiislamu inaenda vijana peke yake.
kabisa
Sasa hivi inasemekana hapa wanachaguliwa watu wa familia ya karibu ndio wanazika, na ndivyo ilivyo hata katika Uislamu, familia ya karibu ndio wanahusika katika kuzika.
kabisa, ndio inazika.
Kwa hivyo tuchukueni tahadhari na pia tujifikirieni, turudini kwa Mwenyezi Mungu, na tunawakaribisha ndugu zetu wasiokuwa Waislamu katika Uislamu. Na ukiwa na swali lolote unaweza angalia katika hapo YouTube, kuna namba tumeweka hapo, unaweza tuma swali lako through WhatsApp, na pia unaweza weka komenti yako katika YouTube hii ya Yusuf Daawa.
Kauliza
Ukiweka swali lako kama ni swali katika comment, tutaweza kujibu katika ukumbi unaokuja. Kwa hivyo ukiwa na swali lolote unaweza angalia namba zote mbili, namba ya Airtel, Safaricom Kenya, zote mbili ziko pale katika profile yetu ya profile yangu ya YouTube.
inshallah.
Unaweza kutuma swali lolote na tutaweza kuyaangalia maswali yenyu wakati tutakaporudi katika ukumbi wa tatu. Kwa hivyo kama ni ndugu Muislamu ama Mkristo, pengine hususan sana sana tupenda maswali ya ndugu zetu wa Kristo, unaweza kututumia through WhatsApp namba ambayo iko katika profile ya YouTube pale, na ama ukaweka comment katika comments za YouTube, tutaweza kuweza kuyajibu kwa uweza ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakao tuwezesha. Kwa hivyo ndugu Saidi, naona pengine uko na jambo la kusema ama tuweze kukomea hapo.
Pia naona kwa comment, nikiangalia kwa comment za Waislamu, wallahi tunawashukuru sana, wametuombea dua nyingi sana, na ile ni jambo nzuri.
Naam. Naam. Naam.
Kama kuna zawadi nzuri ya Muislamu kumpatia Muislamu mwingine, wallahi ni dua, maana dua ni kinga ya Muislamu.
Ni dua. Naam. Kwa hivyo hata mimi niliweza kuziona na unaona hata nimereply dua zao, najibu dua za Waislamu, na tuzidi kuombeana, kwa sababu dua ya Muislamu kwa Muislamu ni Makbul, yani haina pazia.
Naziona hata ndio hizi hapa nyingi sana, umereply dua zao mashallah, nimeona zote umejibu ustadh, inshallah, mashallah. Makbul kweli kabisa, Haina pazia.
Tuombeane hapa duniani, tuombeane Waislamu, wasiokuwa Waislamu, tuombeni Mwenyezi Mungu na tuombeane sisi kwa sisi, tuhurumiane, tupendane.
Naam, na tuhurumiane, tupendane, kwamba tusameheanani.
Wale ambao tumekosana, kama wewe Saidi, pengine nimewahi kukukosea, nimekukosea makosa makubwa, naomba, unajua naweza kukosea ya siri, naomba unisamehe.
Watu wasamehe. Wallahi ya siri kweli kabisa. Nimekusamehe sana Sheikh Yusuf, na mimi pia kama nimekukosea naomba unisamehe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mimi na mimi nakusamehe, na tunaomba Mwenyezi Mungu pia aweze kutusamehe, atusamehe.
Mashaallah. Inshallah.
Na sote tunaoangalia huu mtandao tusameheane, tusiekeane grudge.
Amin, amin. Pengine kwa maneno yetu, pengine kuzungumza ama pengine kicomment ama nini tulikukosea, tunakuomba msamaha inshallah.
Basi tuomba msamehe. Pia tunasamehe wengi ambao wametupatia ahadi nyingi kubwa kubwa ambazo hawajaweza kutekeleza hata kabla ya hii corona kuja.
Wengi ambao na wote pia tumewasamehe. Naam.
Wengi hutupatia matumaini makubwa, lakini sisi twajua wa kutegemea peke yake ni Allah, na malipo halisi yetu yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hii kazi tunaifanya kwa ikhlas, tunamtegemea Allah.
Kabisa.
Allah anasema kwamba nini? Kul huwallahu ahad, Allahu samad, yani yeye peke yake ndiye anatosheleza.
Ahad Allahu samad. Samad kabisa wallahi.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayetutosheleza. Na wengi ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wakaweza pengine kutusaidia katika da'wa, Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango ya riziki.
Amin. Amin.
Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu aletee karibu.
Amin.
Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali.
Mwenyezi Mungu amin.
Awajalie kuwa ni mujahidina wa kutangaza dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi zao.
Mwisho wa pumzi za amin. Amin.
Kunao ambao wako na wagonjwa, Mwenyezi Mungu awajalie shifa.
Amin.
Wengine ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awajalie shifa. Na pia tunapoendelea katika dua zetu, msisahau kwamba sadaka inapunguza hasira za Mwenyezi Mungu.
Amin.
Toeni sadaka kwa ajili ya kupunguza hasira za Mwenyezi Mungu. Lisheni mayatima, maskini, toeni katika njia kama hii ya da'wa, njia ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atapunguza ile hasira yake.
Hasira.
Pia tunaombea ndugu zetu ambao wamekuwa mahospitalini kwa maradhi mengi ambayo yashasahaulika kwa sasa. Wengine tushasahau kwamba kunao wako na maradhi ya aina nyingi. Mwenyezi Mungu awajalie shifa, awaruzuku, awapatie maskini riziki za halali ambao pengine wako na matatizo wakati huu.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu afungue roho za matajiri waweze kujitolelea na kuwalisha maskini walio katika miji yao.
Amin. Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu pia aturehemu sisi wanadaawa, atusamehe madhambi yetu, atujalie tushikamane na hii dawa mpaka mwisho wa pumzi yetu, na asituondoe katika hii dunia, ila atuondoe wakati yako radhi na sisi.
Amin. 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 Amin.
Atujalie katika makao yetu yawe ni makao ya Jannatul Firdaus, na Waislamu wote kwa jumla, na wale wasiokuwa Waislamu Mwenyezi Mungu awaongoze katika njia ya haki, awaoneshe haki kuwa ni haki na wakaweza kufuata, na awaoneshe batili kuwa ni batili na wakaweza kuiepuka.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam bifadli subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Salamu ala al-mursalin
Kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupatane katika ukumbi wa tatu.